Licha ya kuandikiwa barua ya kutakiwa kurejea kikosini baada ya kesi yake kumalizika, kiungo Feisal Salum Fei Toto yuko zake Zanzibar. Mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga Andre Mtine alimwandikia barua Fei Toto na kumtaka kurejea kikosini baada ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF kutamka kwamba mchezaji huyo ni halali wa klabu ya Yanga, kwani bado wana mkataba mpaka mwaka 2024. Lakini Feisal ameonekana pichani akiendelea na mambo mengine huko kisiwani Zanzibar bila kuripoti kambini kama Yanga ambavyo wenyewe walitarajia mchezaji huyu kuripoti. Ikumbuke kwamba kesi ya Feisal Salum Toto ilianza Desemba 2 huko jijini Dar es Salaam baada ya taarifa nyingi sana kuibuka mitandaoni na kudai kwamba Feisal huenda akajiunga na klabu ya Azam. Usajili umeisha. Feisal Salum Toto hana timu yoyote ambayo anaweza kukiputa katika klabu za ligi kuu nchini Tanzania, na hivyo kumfanya kuwepo tu na kufanya mazoezi na klabu nyinginezo nyingi za mtaani, hususa ni huko Zanzibar. Wewe una maoni gani kupitia huyo mchezaji Feisal Salum? Unaona kiwango chake kinakuwa au kiwango chake ndo kinaenda kupotea? Umaarufu aliojizolea katika klabu ya Yanga vipi, bado upo au ndo unaenda ukingoni, yani unaelekea kuishiaishia? Na unamshauri aweze kujiunga na klabu gani huko nje ya Tanzania au ndani ya Tanzania? Je, asubiri mpaka mnamo mwaka 2024 akiwa haido tu hana timu yoyote? Unaweza drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Andika maoni gani ambayo unayo kutoka moyoni, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Robby, the PV Public Voice, that is my name. Chao sana, next time.